Naam, tumerejea baada ya mapumziko mafupi na bila shaka hapo awali ulikuwa naye Happy Paleso ambaye amekuangazia kurasa za magazeti yaliyotufikia hapa studio. Na sasa ni wasaa wa Jahara. Mimi jina langu naitwa John Maganga na leo nimeungana na makamu wa rais wa serikali ya wanafunzi ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, yani DARUSO. Yeye anaitwa Jacqueline Ndombele. Jacqueline, karibu sana katika studio zetu za hapa Mlimani TV.
Asante.
Na mtazamaji, leo tutajadili na ushiriki wa vijana katika siasa za uchaguzi, nikiwa namaanisha kwamba aidha wagombee ama wajitokeze kwenda kuchagua viongozi ambao watawakilisha katika nyadhifa mbalimbali, ikiwemo labda ikiwemo mwenyekiti wa serikali za mtaa, diwani, mbunge ama nyadhifa kubwa huko mbeleni, ikielekea hata tukasema kwamba hata urais akishafika, maana kijana yule ambaye yuko chini ya miaka 60, sasa sijajua inakuwaje hapa, lakini tutazungumzia zaidi wale vijana ambao wana umri wa miaka kuanzia 18 hadi 34.
Hakuna kidogo. Sasa hajaonyesha, hajaonyesha. Huyu huyu.
Hao tunawalenga zaidi katika mada yetu hii ya leo. Jacqueline Ndombele, bila shaka wewe ni umeshaanza kuingia katika safari ya uongozi na umekuwa makamu wa rais sasa wa DARUSO. Bila shaka umeshajenga ile experience kidogo.
Yes.
Tuanzie hapo. Wewe unaona kwa upande wako wewe kiongozi ni nani?
Okay. Scholars tofauti wana mdefine kiongozi kwa namna yao, lakini mimi nikikaa nikaangalia naona kiongozi ni mtu ambaye ana uwezo wa kuwashawishi wengine kufikia ndoto ambazo wanapaswa kuwa. Kwa mfano kama ni jamii ya kiwanafunzi, tuseme mimi ni makamu wa rais, kwamba kiongozi ni mtu ambaye anaweza aka mobilize watu katika eneo fulani ama mahali fulani wafikie malengo ambayo hiyo jamii yote itanufaika. Kwa hiyo kiongozi ni mtu ambaye anabeba maono ya jamii nzima kwa ujumla.
Sawa. Sasa tuna vijana wengi sasa hivi, na ukiangalia kwamba vijana wameshaanza kujiingiza katika siasa bungeni, vijana kuanzia siasa za mwaka 2015 tunaona vijana wengi, lakini vijana wengi hususan ambao wanamaliza vyuo vikuu huwa anafikiria ubunge,
Moja nibadilishe.
Yes.
anaanza kufikiria ubunge kwenda juu. Lakini kuna siasa nyingine za uchaguzi za serikali za mitaa huko chini, vijana wengi huwaga hawafikirii. Sasa unaonaje mwelekeo wa vijana katika siasa hizi za uchaguzi, hususan sasa hivi tunaelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa?
Ngoja nianze kuuliza hilo swali. Nauliza tena jibu hata baadaye.
Okay. Labda niseme kwamba kijana katika mlengo wa kijamii, kijana ni mtu ambaye anaangaliwa na maendeleo yanapoanzia kwa vijana, mara nyingi huwa yanakuwa na kasi kubwa, lakini pia yanakuwa na nguvu. Na ndio maana vijana wengi hawafikirii katika ile level ya wenyekiti, japo ni muhimu katika level ya serikali za mitaa kwamba tuwe na vijana, lakini wengi wanaangalia juu kwa sababu wana ile nguvu na passion ya kufanya. Kwa hiyo mimi naamini kijana, kwa mfano mtu unatoka chuo, ulikuwa una uwezo labda tuseme rais au makamu wa rais au waziri mkuu, ulikuwa una uwezo wa kumonitor watu 20,000 na kuendelea. Yaani inakuwa ina matter sana ukitoka ukaenda kwa level za juu, yani ni level ya kujiamini. Kwa naamini kijana anapotoka na kuona kwamba ana uwezo wa kuswitch katika zile nafasi za juu ambazo mara nyingi huko nyuma zilikuwa zikiangaliwa kwa ajili ya watu wazima pekee, lakini vijana sasa hivi naona wanatoka, wanajaribu, wanafanya, na kwangu mimi naona ni motisha
Kwa kweli unaona kabisa ni motisha, sawa.
sana.
Lakini turejee tu hapo hapo, unavyoona kwa upande wako kwamba vijana, kundi lile la vijana ambao wapo sasa wanafiti kabisa kushirika madaraka ya nyadhifa mbalimbali, ikiwemo labda mwenyekiti wa serikali za mitaa,
Mtoto mwache aone. Sijui anasinziaga, sijui anapataga nini.
labda ni tuseme ni mbunge au diwani. Unafikiri kwamba tayari vijana wanafaa kuingia katika siasa za uchaguzi au bado waendelee kupewa mafunzo kadha wa kadha?
Mi nadhani kufaa ama kutokufaa inategemea na vision ambayo huyu kijana anayo. Kwa mfano, unaweza ukawa ni mtu wa miaka 60 usiwe na vision ya kusaidia jamii, kwa sababu tunaamini kiongozi ni yule mtu ambaye ana uwezo wa kumobilize watu, kuwasaidia kufikia goals zao katika jamii. Kwa hiyo whether una miaka 20, whether una miaka 60, kama una ile vision na focus ya kuhakikisha kwamba jamii uliopo inafika mahali fulani, you have a vision, kwa sababu kuna tofauti kati ya vision na ambition. Ambition ni kwamba nataka niwe mbunge, niwe mwenyekiti, ili labda nipate nafasi fulani niweze kufanya mambo yangu, lakini ukiwa na vision ambayo inajumuisha jumuiya, inabeba maono ya jumuiya, haijalishi una miaka 60, una miaka mingapi, kama una ile vision na unaweza kubeba maono ya wengi, nadhani kijana yuko tayari. Kwa hiyo mimi nachoangalia sio mtu awe labda umri fulani ndio una determine kwamba huyu awe kiongozi au asiwe kiongozi, hapana. Ni ile vision kwa ile jamii ambayo unataka kuiserve. Kwa hiyo naamini vijana wanaweza na
Wanaweza. Vijana wanaweza au vijana tunaweza?
tunaweza kwa sababu yeah, tunaweza actually. Yeah, kwa hiyo naamini wanapopewa nafasi na wakazitumia vizuri na wakaamini kwamba katika hizo nafasi wanaweza kufanya jambo, Naamini tutafika mbali na tunajua vijana they are vibrant, wana nguvu, wana uwezo wa kufanya maamuzi magumu, they are able to step forward.
Mm.
Kwa hiyo naamini wakipewa nafasi wanafanya vizuri, na tunaona katika serikali, tunaona katika nafasi za teuzi wanafanya vizuri.
Mm. Mtazamaji unaangalia ya Mlimani leo asubuhi, na hiki ni kipengele cha Jahara ambako nimeungana naye makamu wa rais wa serikali ya wanafunzi ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, yani DARUSO. Yeye hapa tuko tunazungumzia ushiriki wa vijana katika siasa za uchaguzi, ikiwemo yeye tayari ashaingia katika siasa za uchaguzi, lakini katika ngazi ya chuo. Tunaongelea ngazi ya taifa, yani ikimaanisha kwamba serikali za mitaa, diwani, mwenyekiti, kadhalika kadhalika, mbunge, na huko mbeleni labda hadi rais tutafika huko. Sasa tuanzie hapo kwamba kuna vijana wengi wanalalamika kwamba wao wanatumika sana. Kwamba vijana wanatumika, kwamba kuna jinsi gani watu wanawatumia, hususan hawa vijana ambao wako vyuoni katika taasisi kama hizi, mfano DARUSO, labda DARUSO au huko ya Dodoma, ya Mzumbe, wale viongozi wako mle wanasema kwamba hawa viongozi wanatumika, kishatoka katika uongozi tayari wanakuwa chini ya watu fulani, wanashindwa kwenda kuingia katika siasa za uchaguzi. Sasa tuanzie hapo, kwa upande wako unadhani kweli vijana wanatumika? Na kama wanatumika tufanye nini wasitumike?
Okay. Nadhani mentality ndo itadetermine whether unatumika au hautumiki.
Mm.
Kwa mfano, tuseme kwa level ya chuo hii kwa sababu ndio na experience now.
Mm.
Unapotoka kwenda kugombea nafasi fulani, unakuwa una ambition kwamba natamani nikipata nafasi hii nitumikie watu katika namna moja, mbili au tatu. Baada ya kuwa umepata ile nafasi, sasa wewe ndio utaamua kwamba utumike au ni kweli vyama vya siasa vinatumia vijana, ni kweli mamlaka mbalimbali zinatumia vijana hawa kufanikisha mambo, lakini the way unavyojiweka na focus yako na vision katika uongozi ambao unapewa katika nafasi yote ile ndio itadetermine wewe utumike na usitumike. Na labda tu nikwambie kwamba mara nyingi wale ambao wanajiweka katika nafasi za kutumika, kwa maana kwamba yuko pale sio kwa sababu ameaminiwa na watu waliompa kile kiti, ila anafanya vitu ambavyo vina nyuma ya pazia kuna watu wana engineer. Mwisho wa siku unakuta hawafanikiwi, lakini huyu ambaye atafanya kulingana na matakwa ya katiba ya institution ambayo amepewa, lakini pia atafanya kwa ile vision ambayo yuko nayo kwa ajili ya wale watu, mwisho wa siku hata hao ambao wanalenga kumtumia huyu mtu wataona huyu mtu ana akili ya kwake, kwa hiyo watamwamini hata kwa nyadhifa kubwa zaidi.
Mm.
Kwa hiyo naamini kutumika ni kuchagua, unachagua kutumika au kutumikia.
Kutumika. Okay, wanachagua kutumika au kutumikia, sio kitu kimoja.
Yes. Hapana, kutumika ni tofauti na kutumikia.
Kutumika na kutumikia tofauti.
Yes.
Sawa. Tuende kwenye swala zima la elimu. Bila shaka uongozi pia una elimu yake na tofauti, na vijana wengi wamekuwa wakipewa elimu kadhalika kadhalika, lakini wamekuwa wakipewa elimu na taasisi, labda na vyama. Sasa tuanzie hapo, unafikiri kwamba vijana bado wanahitaji elimu kwa ajili ya kujiweka sawa zaidi katika kuingia katika siasa sasa za uchaguzi, kwamba elimu bado inahitajika, ama unafikiri sasa ni twende tu vijana moja kwa moja tukagombee tu, twende tukapige kura, au bado kuna elimu inahitajika?
Nadhani kuna mambo mawili. Kuna taifa kuandaa vijana kuwa viongozi. Maana ninaamini hawa ambao wako katika nyadhifa sasa hivi, lazima itafika wakati itabidi waachie vitu na vile vitu vikaliwe na watu wengine. Kwa hiyo nadhani taifa linao wajibu wa kuweka mkakati kuhakikisha kwamba vijana ambao wanaonekana wana ari na hamasa ya kuingia katika uongozi au wanaonekana wanaweza lakini hawajapata zile na msukumo wa ndani, unatakiwa nao utaratibu wa kuonyesha kwamba vijana wanawakuza kulingana na kwamba maadili ya Kitanzania, lakini maadili ya nafasi husika. Kwa mfano mimi nafuatilia kuna show ya Kimarekani ya dada anaitwa Ellen. Huyu anachukua watoto wadogo ya kipindi cha TV.
Show, kipindi cha TV. Mm.
Anachukua watoto wadogo ambao wana talent tofauti tofauti, kwa sababu mimi naamini kuna mtu ambaye anazaliwa ni kiongozi, lakini kuna mtu mwingine anajifunza uongozi. Kwa anachukua watoto wadogo anawamentor, like kuna wengine unakuta wana aspire kuwa marais, kuna wengine wana aspire kuwa watu wakubwa. Kwa anawamentor, anawakutanisha na hao marais. Kwa hiyo ukikuta mtu analelewa katika hiyo system, there is no way huyu mtu akifika katika level ya kuwa trusted na madaraka ata mess up, kwa sababu amekuwa akiona, amekuwa anapita katika system. Kwa hiyo naamini kwamba serikali ina wajibu wa kuhakikisha kwamba ina hazina ya vijana ambao watakuja kuchukua hivyo viti ambavyo sasa hivi wanavikalia.
Mm.
Inawezekana sasa hivi wanakaa wanaona kwamba okay, tunaweza tunaendesha mambo, lakini itafika sehemu they have to drop out, waingie watu wengine. Kwa hiyo mkakati lazima uandaliwe na serikali, lakini pia vijana kama vijana tunatakiwa tuchukue initiative, like tuone kwamba hakuna mtu ambaye atatoka yuko Ikulu au yuko katika ofisi yote, atafikiria kwamba kuna kijana fulani kule, nianze kummentor. Wewe mwenyewe unatakiwa kama ukishagundua kwamba nina passion ya kuwatumikia watu, ninaweza kuwatumikia watu na naona huo ndio wito wangu, uanze kujitrain mapema. Unajitrain vipi? Sasa hivi vitu viko wazi, kuna vitabu, kuna mitandao. Kwa hiyo unajitrain kuwa kiongozi mapema, kwa sababu mimi naamini embe, tunda lile embe ni mti, yani ndani ya tunda la embe kuna mti. Kwa hiyo kama hautapewa zile potentials, kwa mfano rutuba, hautapewa labda maji, hautapewa ni hauta grow kuwa mti. Kwa kila yani unakuta mtu ndani ana ile passion ya kuwa kiongozi, lakini kama hauta imenta ile ndani yako, mwisho wa siku utajikuta you fail. Naamini kuna viongozi wengi, wapo wengi, lakini wanaogopa ku step out, wanaogopa kujinoa, wanaogopa kujishape, wakiamini kwamba baba hizo nyadhifa ni za watu wengine, lakini I assure you kwamba hizo nyadhifa ni za kwetu, na ninatoa wito kwa vijana tujipange, kwa sababu ndizo nafasi tulizonazo.
Sawa. Kwa dakika mbili hizi ambazo tumebaki nazo, tuongelee haya maswala. Tukiachana na sasa na zana zima ya vijana, kuna vijana wa kiume na kuna vijana wa upande wa pili, upande wa wasichana. Mwamko kidogo umekuwa kwa vijana wa kiume, licha kwamba tunawahamasisha vijana wote, lakini pia vijana wa upande wa kike wamekuwa chini. Unafikiri hapa shida ni nini? Kwa nini yani kuna utofauti kati ya vijana wa kike na vijana wa kiume?
Nadhani unapozungumzia swala la jinsia kwa maana ya kike na ya kiume katika nyanja ya uongozi, tunaangazia mambo mengi, lakini ni ile social construction ambayo imekuwepo katika jamii yetu kwamba tunaamini kiongozi au mtu ambaye anaweza akashika madaraka ya juu au kazi ambazo zina hadhi, tuseme daktari ni nani, tunaamini mara nyingi ni mwanaume kwa sababu ya ile mental ambayo imekuwa kwenye customs zote. Lakini kwa sasa hivi naona kuna tofauti kidogo. Tofauti na serikali za huko nyuma, sasa hivi wanawake wanakuja juu, wanakuja kwa speed, na ni kuashua tu kwamba katika miaka kadhaa inayokuja, tuseme huu uchaguzi unaokuja 2019, 2020, lakini na katika ule mwingine unaokuja zaidi, naamini wanawake watakuwa na morali na motisha, kwa sababu kwanza wanaaminika. Sasa tunaona tuna makamu wa rais wa kike, lakini pia wanapewa platforms za kufanya ambavyo wanaweza kufanya na kuonyesha jamii uwezo wao.
Sawa, sasa tumalizie hili kwa sekunde chache tu, kama sekunde 20 30 hivi. Unaona kwamba kuna mchango gani ambazo taasisi zetu hizi, mfano taasisi ya wanafunzi ya serikali ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, taasisi ya wanafunzi ya Chuo Kikuu cha Mzumbe, UDOM na vyuo vingine vyote Tanzania, vinatoa mchango gani katika kuwajenga vijana kuelekea katika siasa za uchaguzi?
Okay. Labda tu kwa mfano mimi naweza nikatolea chuo changu kikuu cha Dar es Salaam. Motto wake unasema kwamba it is a place where leaders are born, yani ni sehemu ambapo viongozi wanazaliwa. Na viongozi wanazaliwaje? Wanazaliwa kama sisi, wanapewa platform ya kufanya. Wakiweza kumonitor na kuorganize wanafunzi zao, wakitoka pale wanaweza kuorganize jamii huko nje. Kwa hiyo naamini hizi zina mchango kwa kuanza kuwa mentor na kuwapa platforms wanafunzi wakiwa katika level za vyuo na vyuo vikuu, ili inapofika mahali sasa wanatakiwa kuwa trusted na majukumu makubwa zaidi, wanakuwa wako tayari na wanakuwa tayari wameshakuwa experienced na protocols na conditions katika level ya chuo. Kwa hiyo naamini wanafanya kazi kubwa, though kuna changamoto sasa hivi, siasa zinaingia huko na vitu kama hivi na vita na nini, lakini mwisho wa siku naamini wana mchango mkubwa.
Sawa, bila shaka naye tukutarajia katika siku zijazo katika majimbo kadha wa kadha. Nikushukuru sana kufika katika studio zetu za hapa Mlimani TV, mtazamaji, na hivi ndivyo ninavyohitimisha Jahara sehemu ya kwanza.
Inshallah.
Nilikuwa naye Jacqueline Ndombele, yeye ni makamu wa rais wa serikali ya wanafunzi ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambapo tulikuwa tunajadili kwamba ushiriki wa vijana katika siasa za uchaguzi. Mimi naitwa Jini Maganga, muda mfupi tarajia kwa ajili ya Jahara sehemu ya pili.